MCL Digital.
Asante sana. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu kuhusiana na swali hili ambalo linagusa masuala ya elimu, majibu yake mazuri yaliyohusisha ushauri aliotupatia hapa kuhusu namna ambavyo waheshimiwa wabunge wakati mwingine mwenendo wetu unakuwa haueleweki. Kwa mfano, mbunge mwenzetu labda atakaporudi anaweza katufafanulia wenzake, Mheshimiwa Zitto Kabwe kuandika barua World Bank kwamba nchi yetu ikose fursa ya mkopo ambao lengo lake ni elimu kwa sababu ya tofauti za sera za kimtazamo wa kisera ambazo ni jambo la kawaida. Mtu unaweza kuwa na tofauti wa sera au mtazamo kati ya wewe mbunge au upande wa serikali na kadhalika, lakini kufikia mahali pa kublock Tanzania isipate fursa fulani, nadhani ni kwenda mbali mno, kwa sababu watoto watakaokosa fursa hiyo ni watoto wa Tanzania, ni walimu wa Tanzania, ni miundombinu ya elimu ya Tanzania. Na sijui katika hilo kama mbunge unafaidika nini, kwa sababu kama ni tofauti za kisera, haya ni mambo ya kujadili tu, na ndio maana sisi ni wabunge hapa. Tukianza kwa kweli limetugusa na kutukera wengi ambao bado hatujaelewa vizuri hili jambo linakuja kujaje hili, yani how is it possible? Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri kwa ujumla tu kwamba ni vyema kutumia fursa yetu kama wawakilishi wa wananchi, tukaelimishana, tukaelezana na kadhalika, kuliko kuwakosesha Watanzania fursa, wakati baadhi yetu hapa watoto wetu wako Feza Boys, wako Marian Girls, halafu una block msaada kwa watoto walio wengi wa wapiga kura wetu, jambo ambalo nadhani halifai kabisa. Tunaendelea na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Subscribe MCL Digital.